Haya, kwanza tunapongeza kwa kupata nafasi au fursa ya kuweza kupishwa na Mheshimiwa Rais kwenye kiti chake na ukakalia wewe. Ile moment ilikuwaje? Yaani ulikuwa na hali gani wakati unaona Madam President anakupisha kwenye kiti chake na wewe ukakaa pale?
Hey, kwanza nilikuwa nimeshtuka, nasema ha, Rais ananipisha mimi nikae, mimi huyu mtoto tu ananipisha nikae kwenye kiti chake. Alafu nilipokaa kwenye hiyo kiti, the feeling was amazing. Nilikuwa natamani hata nisiamke, yani hata mpaka sasa hivi, yani hapa nimekaa nasema ya jamani, natamani ile kiti hata ningeweka hapa nyumbani hapa nikalie.
Yaani comfortability ya wewe baada ya kukaa pale, na ulipata vision gani kuona kwamba wewe umekaa kwenye kiti cha rais afu mheshimiwa yeye amesimama?
Vision ambayo nilipata ni kwamba siku moja, yani siku moja lazima nitakuja kuwa rais wa hii nchi hii Tanzania by God's will.
Sasa niliona kama ulikuwa unajaribu kumwambia kitu Mheshimiwa Rais akawa kama anatabasamu hivi. Kitu gani ulikuwa unajaribu kumwambia?
Alikuwa ananiuliza maswali, natamani kuwa nani nikiwa mkubwa na nimesoma shule ipi.
Ndio.
Nikawa namjibu pale, labda nilipokuwa namjibu alikuwa anapenda ninavyomjibu, so ndio maana akawa na smile. Experience yangu pia labda ndio maana alikuwa anaipenda, maana pia alikuwa ana smile.
Sawa sawa. Wenzio walisemaje baada ya kutoka pale?
Wenzangu walinipongeza.
Ndio.
Wenzangu wote wananiita, "Mama Samia, Mama Samia." Kila mtu ako proud na mimi, anasema Esther umeweza, Esther umeua, Esther umeosha.
Aseni voice note ya kwake Big Girl ambaye of course alikuwa anazungumza jana na aliweza kupata nafasi ya kuweza kuketi kwenye kile kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo yupo huko Tanga kwa ajili ya ziara ya ambayo inaendelea huko Tanga. By the way, huyo ni msichana ambaye aliongea jana Kiingereza kitamu huku akitaja miundombinu au mafanikio miradi ambayo ilifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amesikika moja kwa moja kupitia moja ya media hapa Tanzania. Mimi naitwa Chris Jayala Chris Junior, nipo hapa kuja kukupatia taarifa zote ambazo zinaendelea kuchukua nafasi zaidi na kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Usikae mbali na Chris Media 24, kisha una subscribe kwa kuruhusu notification ili kupata taarifa zote za kiburudani na zile zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. See you next time for the next info.